Kupitishwa kwa mswada wa NSSF na bunge hapo jana, Wakenya sasa watalazimika kutoa asilimia 6 ya mishahara yao kwa hazina hiyo ya malipo ya uzeeni ya NSSF iwapo Rais Uhuru Kenyatta atautia sahihi mswada huo na kuwa sheria. Hii ni kufuatia mapendekezo ya kuongeza ada hiyo kutoka shilingi 200 kama ilivyo sasa. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmud, idadi kubwa ya Wakenya hawajafurahishwa na mwelekeo huo, wakisema kuwa utawakandamiza, hasa ikizingatiwa mfumko wa bei na vile vile uchumi ambao unaokua kwa kima cha chini mno.
Hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya zinaendelea kuchipuka baada ya bunge kuupitisha mswada utakaosababisha nyongeza kwenye matozo ya kila mwezi ya NSSF. Vilevile, shirika la kutetea maslahi ya wateja COFEK limekosoa mpango mzima wa kuongeza ada hiyo hadi asilimia 6, likisema kuwa hatua hiyo haina nia ya kuwafaidi Wakenya kwa njia yoyote.
We should not be dictated because it is, after all, it is our money that we should be earned. So they need to seek our consent first.
Kwenye mkutano na wanahabari, shirika la COFEK limesema tayari NSSF imedhihirisha kushindwa kusimamia mabilioni ya fedha ambayo imekuwa ikiwatoza wafanyikazi hapo awali.
NSSF has had a history of embezzling funds, so this money is somehow going to press on the normal mwananchi.
Swear that I will truly.
Kilichosalia sasa ni Rais Uhuru Kenyatta kupitisha mswada huo ili uwe sheria. Wakenya wa matabaka mbalimbali wanasubiri tu kuona hatma yao, huku wakitaka kujua sheria hiyo itawafaidi vipi.
And the cost of living in Nairobi is very expensive. The housing itself, commuting allowances is also, and then the salary has always remained fixed for the so many years we've been working.
Wakenya wamelalamikia hatua hiyo wakisema serikali inawakandamiza kwani tayari inawatoza kiasi kikubwa cha fedha kwa jumla. Mohamed Mahmud, KTN Leo.